TFS ni washirika wazuri wa maendeleo katika jamii zetu, na katika maeneo mbalimbali tuna miradi ambayo tunaitekeleza, yote ikilenga kuboresha ustawi wa jamii. Katika maeneo ambayo tunapanda miti, kwa mfano mashamba yetu ya miti, mashamba yote ambayo yanavunwa, jamii zinazotuzunguka kwa maana ya vijiji vile vinapata migao. Ile migao wanayopata ya uvunaji inawasaidia kupata fedha kwa ajili ya kuwekeza kwenye elimu, barabara, hospitali na masuala mengine ya kijamii.
Shamba la miti Kilimanjaro Kaskazini Rongai ni moja kati ya mashamba 23 yanayomilikiwa na TFS. Shamba limeweza kuchangia ujenzi wa bweni la wanafunzi katika moja ya shule za sekondari zilizopo katika wilaya ya Rombo, shule ya sekondari Motamburu. Jengo hili litatoa nafasi kwa watoto wa kike kupata hifadhi ya malazi shuleni, kwa sababu watoto hawa walikuwa wanatembea umbali wa takribani kilomita 20 kwa ajili ya kupata elimu yao ya muhimu ya sekondari.
Bweni hilo lina nyumba ya matroni ambayo iko self-contained na room ya sebule. Bweni hili limepatikana kwa msaada kutoka TFS, ambapo tulisaidiwa kufuatilia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mpaka tukapata ufadhili huu. Tunategemea kupata ufaulu mkubwa kwa sababu katika shule hii tuna wanafunzi 579 wakiwemo wasichana 315, na wengi wao wanatokea vijiji vya mbali ambavyo vinapakana na Rongai, ambapo ni kijiji cha Nalemuru, Rongai, Endoneti na Kamwanga, ambapo ukiangalia umbali wa kufika kwenye maeneo hayo ya kwao ni kilomita 12 mpaka kilomita 26.
Sisi kama wanafunzi tunashukuru TFS kwa kututengenezea bweni, itatuletea faida kwetu sisi kama wanafunzi kwa tunaotokea mbali. Wanafunzi wengi tunatokea mbali kama kilomita kuanzia 12 mpaka 20. Hii inaleta vishawishi kwa wanafunzi. Mfano, mtu anatoka hapa mpaka labda Rongai, kuanzia hapa mpaka Rongai anatembea na mguu. Kutembea kule kwa mguu atapata vishawishi, labda ataambiwa njoo nikupe lifti tupande, anapanda. Akishapanda vishawishi ndio hivyo vinapelekea kupata mimba za utotoni, unakatizwa masomo.
Muda mwingine vipindi vya asubuhi mara nyingi tunakuwa tuna lose kwa sababu unakuwa umefika shuleni kwa kuchelewa. Tunashukuru kwa sababu itasaidia drop out of school, wanafunzi wengi watakuwa hawaachi shule. Tulianza wanafunzi wengi, lakini kufikia sasa hivi tupo wanafunzi wachache sana. Wengi wao wameshaacha shule na wengine walikuwa na uwezo mzuri kabisa darasani, lakini kwa sababu ya umbali wanaacha shule.
Wazazi wajitahidi kuwaleta watoto wao ili waweze kukaa sehemu ambayo iko salama, ili kuepusha vishawishi. Pia na watoto pia waone umuhimu wa hili jengo, kwamba hili jengo ni kwa ajili yao. Kwa hiyo waje kwa wingi waweze kukaa kwenye mazingira ambayo wanaweza kusoma na kufaulu vizuri.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umekuwa ukiwezesha wananchi sana katika swala zima la upandaji wa miti. Tumekuwa na mpango maalum kwa kila meneja wa wakala katika wilaya mbalimbali kuhakikisha kwamba anaandaa miche ya kutosha kuweza kuigawa kwa ajili ya wananchi na kuhakikisha kwamba wanaiotesha, na sio tu kuiotesha na kuifuatilia pia.
Uwepo wa shamba huwa tunajitahidi kushirikishana na wananchi au vijiji ambavyo vinazunguka shamba.
Niko hapa katika shamba la miti Rongai kama mwajiriwa wa muda, nahusika na upimaji wa mazao ya msitu hasa hasa magogo. Uwepo wa shamba la miti Rongai, binafsi nanufaika kutokana na kipato nachokipata kinanisaidia katika kujikimu kimaisha, pia kusaidia familia katika shughuli za hapa na pale. Pia uwepo wangu hapa katika shamba la miti Rongai ambalo nafanya kazi kwa muda imenisaidia pia kuendeleza yale niliyojifunza chuoni kuhusiana na fani ya misitu. Kwa hiyo imekuwa ni is a part of learning nilio kujifunza shuleni kwamba nayafanya kwa vitendo, uzoefu wa kazi inafanyika namna gani.
Kwanza kipekee nashukuru kwa ajili ya mshahara ambao huwa napata kila mwezi, unanisaidia kulea wanangu ambao na watoto wanne, watatu wako sekondari na mmoja yuko msingi. Kwa hiyo pia nimeweza kuwasomesha na wanaendelea vizuri. Nashukuru pia kwa ajili ya msitu huu kwa sababu umetupa faida nyingi, pamoja na mashamba ambayo baada ya miti kuvunwa huwa tunapewa vipande vya mashamba vinatusaidia. Tunalima mahindi, tunalima viazi na tunapouza huwa tunajiongezea kipato ambacho pia kinatusaidia Tumeweza pia kuanza angalau msingi wa nyumba. Kwa hiyo msitu umekuwa ni una faida kwetu. Na pia mafanikio makubwa ambayo tunapata, huwa pia tunagaiwa miti ambayo pia tunaenda kuotesha vijijini kwenye maeneo yetu ya kudumu. Tumeotesha miti ambayo baada ya miaka kadhaa tuna uhakika kwamba tunaweza kuvuna na kutusaidia katika uzee wetu.
Na pia kuwepo kwa wateja kufanya zile shughuli za upimaji, pia mimi naweza kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo tunaweza kuona ni vipi shamba letu la Kilimanjaro Kaskazini lina uwepo wake, una faida kwa watu mbalimbali ikiwemo pia jamii.
Tunapata faida nyingi, kwanza kupitia miti hiyo tunapata kuni, mbao, kwa hiyo zinatusaidia kujenga na kazi nyingine mbalimbali. Pia tunapofanya katika bustani hii tunapata fedha zinazotusaidia kusomesha watoto, pia matumizi ya kawaida.
Kwa hiyo ni wasihi wananchi wote tuendelee kushirikishana katika uhifadhi, utunzaji wa miti, uzuiaji katika uharibifu wa vyanzo vyote vya maji, lakini pia washiriki kikamilifu na wao katika maeneo yao waweze kupanda miti kwa wingi pale ambapo itawezekana kwa ajili ya kuhifadhi mazingira.
Imetolewa na Kitengo cha Habari na Mawasiliano, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.